Naam, asante sana kwa kutizama ama kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo tukiangazia mzigo na changamoto za ugonjwa wa saratani. Maswali yenu ni mengi hapa na tutajaribu kadri ya uwezo wetu tuweze kuyajibu. Tukianza na hili, huyu anasema nafikiri ni vile tumezungumzia sana hii saratani. Anauliza ishara za saratani ya tezi dume ni zipi, mtu hupimwa vipi na matibabu yake ni yapi? Huyu anaitwa Nyandonge akiwa Nakuru. Daktari, nije kwako.
So tunaongelea kuhusu prostate. Jua Kiswahili ni bala. So kansa ya prostate ambaye ni kansa ya wanaume tumetaja. Tunasema tumekubaliana prostate ni gland ambayo iko kwa sehemu ya wanaume, kwa hivyo inakaribia ile sehemu ya mkojo, sehemu ya kupitisha mkojo. Now signs ambazo ni very common in prostate tunasema ya kwanza ni frequent urination, kwenda haja ndogo kila wakati. The other very common sign is weak urine flow. Inamaanisha amekuwa akienda haja ndogo kama kawaida, mkojo unatoka kwa pressure mzuri, sasa inakuwa siku hizi inatoka weak kidogo. Another sign is blood in seminal fluid. For example, ameenda kuwa na mke wake, alafu anapata kuna damu inatoka kule. Ni ishara ya kwamba maybe kuna shida katika hiyo pipe yenye imesukumwa na the prostate. So unajua prostate iko katika hiyo sehemu yenye mkojo unapita na ile sehemu ya uzee pia. Kwa hivyo ikiwa kubwa ina affect those two aspects. Jambo lingine quickly ni mambo tunasema pain on urination. Nilitaja mwanzo ukiwa na uchungu ukienda haja ndogo, na ingine ni urge to urinate frequently. Nasikia inaitwa urgency. Kuna wakati kama niko kwa studio nikisikia kwenda haja ndogo najicontrol, najizuia, but sasa wakati prostate iko kubwa unasikia ukimbie.
Unaweza kujizuia. Huwezi.
Ya mwisho ni erectile dysfunction.
Ama wengine nafikiri pia wanajiachilia hivyo ukichelewa.
Wanajiachilia. Ingine ni erectile dysfunction kwa sababu sasa imeaffect hiyo sehemu, so unapata mtu ana ile hamu. It's actually one of the common presenting sign kwa hospitali kwetu sisi. Maybe sasa in summary of those factors ni kusema unaweza kuwa na hizo na si cancer. Labda ni ile tunaita BPH, prostate hypertrophy. Tukiendelea kuwa wakubwa Mwanahamisi wanaume, prostate yetu inaweza kuwa kubwa. Inaendelea kuwa kubwa, hiyo si cancer kwa sababu labda ni diet, labda ni mtu afanye mazoezi, fat imejaa kwa mwili, inaweza kuwa kubwa na si cancer, but sasa inaweza badilika ikuwe cancer. Kwa hivyo the signs are not directly meaning you have cancer. Lakini ukipimwa ile PSA levels, tukiangalia kiwango, tunaweza fanya ultrasound, prostate ultrasound, we can then suspect kama ni kubwa tuchukue biopsy, and that's the only sure thing to know whether it's prostate cancer ama si cancer.
Kwa hivyo matibabu yake hiyo mpaka mtu afanywe hivyo. Vipimo vyake mpaka afanywe.
Hiyo ni vipimo vyake ni hivyo. Na matibabu ina depend sasa kiwango.
Lakini kuna wakati ama ni kansa gani ile ambapo ilikuwa inafanya wanaume wengi wanaogopa kwenda kufanyiwa.
Ni hiyo tu.
Ikasemekana sijui siku hizi mnaweza inapimwa sijui kupitia damu.
Kitambo, si kitambo, hata saa hii one of the test tunafanya inaitwa digital rectal examination. Tunaweka kidole kwa sehemu ya haja kubwa ili tuweze kusikia prostate kama ni kubwa. Hiyo ni daktari anasikia, ajue masomo alisoma, anapima, kuna measurements tunaangalia tuone prostate iko wapi. Wanaume wanaogopa kwa sababu hawapendi hiyo test.
Lakini
So siku hizi bado si ati hatufanyi hiyo Mwanahamisi as part of physical examination, but siku hizi tuko na lab test, blood test where you can do PSA levels, you can do an ultrasound of your prostate ambayo haiko invasive.
bado inafanywa.
Kwa hivyo wanaume wenye wanaogopa ile sehemu nyingine, kujeni mfanye PSA na mfanye ultrasound.
Sawa sawa. Kwa hivi sasa naarifiwa tuungane na mwanahabari wetu Evans Asiba akiwa Nakuru atueleze kuhusiana na mada yetu ya leo. Asiba, kazi kwako.
Asante sana Mwanahamisi, tukiwa katika kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza na daktari mmoja wale madaktari ambao wamekuwa wakishiriki, sema tu kwamba wakishughulikia wakiwa na wagonjwa wale wa saratani katika kaunti hii ya Nakuru. Moja kwa moja nitakuwa nikizungumza naye tu. Daktari, pengine ukianza kwa kujitambulisha, tuambie katika kaunti ya Nakuru mambo ya saratani vipi?
Asante sana kwa jina, ninaitwa Dr. Dalcy Wanda. Mimi ni mtaalamu ambao ninatibu saratani kwa kutumia miale, yani radiotherapy, na pia kutumia chemotherapy. Kwa hivyo hapa Nakuru kwa kweli tumekuwa na juhudi nyingi za kuweza kufanya screening, kuweza kuangalia kama watu wana dalili za kansa hata kabla hawajapata zile ambazo ni labda symptoms. Kwa hivyo tumekuwa na juhudi hizo sana, na jambo ambalo limeweza kuonekana waziwazi ni kwamba takwimu za kansa ziko juu. Tulipoangalia takwimu za Kenya Basi tunaona kwamba Nairobi ni ya kwanza na Nakuru ni ya pili katika takwimu za kansa. Hiyo ni kumaanisha kwamba tuna wagonjwa wengi na juhudi za kuweza kufanya screening ndio ambazo zimeweza kufanya watu wengi waweze kujulikana wana kansa. Alafu pia kuwepo kwa Regional Cancer Center, sehemu ambapo matibabu yanaweza kupatikana ya upasuaji, matibabu ya chemotherapy, matibabu ya radiotherapy. Mambo hayo yote yamehakikisha kwamba wengi wanajitokeza ili kuweza kutibiwa. Tunapolinganisha takwimu tulipoanza katika mwaka wa 2018, basi takwimu zilikuwa chache, wagonjwa walikuwa wachache, lakini uhamasisho ambao umeweza kufanywa kuhakikisha wanaelewa kwamba matibabu yapo, wanaona wengine ambao tayari wametibiwa na wanafanya vizuri, basi jambo hilo linahakikisha kwamba watu wote wanahakikisha wanajua, wanakuja mapema na matibabu yanapatikana. Kwa hivyo jambo hilo limeenda sana. Jambo lingine ambalo tunaweza kuona ni kwamba tumekuwa na uwezo wa kuweza kuchukua data, kuhakikisha yale ambayo tunafanya tunayarekodi, kuandika wale ambao tumetibu, kuandika wale ambao wana dalili na wale ambao pia wamepona na pia wale ambao tumewapoteza. Kwa hivyo takwimu zetu ziko sawa kabisa, na hata tumeweza kwenda chini zaidi kuigawanyisha katika sub-county. Kwa hivyo tunajua kwa sub-county ya Nakuru East basi inaongoza katika takwimu za saratani. Takwimu next tunayo ni Naivasha, alafu Gilgil. So mambo haya yanasaidia kaunti kuweza kupanga mikakati ya jinsi ya kusaidia sehemu hizo ambazo zina takwimu nyingi za kansa. So lile ambalo linafurahisha, tunaweza kutibu kwa kutumia miale radiotherapy, miale ya nje ambayo ni kama 3D, IMRT na hata miale ya ndani ambayo ni kama brachytherapy. Upasuaji, tuna madaktari wengi ambao wanaweza kufanya upasuaji kwa sababu upasuaji pia unatumiwa kutibu saratani na pia chemotherapy ipo. Kwa hivyo kwa sababu tuna sehemu hizo zote za matibabu, basi wagonjwa wetu wanafaidika sana kwa sababu madaktari wapo, matibabu yapo na hata mashini za kuwahudumia zipo.
Hebu pengine tuambie, ukizungumzia gharama ya kupima yule ambaye anakuja pengine kujua hali yake ya saratani, gharama ni shilingi ngapi? Na vilevile pia tukiangalia kati ya zile saratani zote ambazo wagonjwa ambao mmeshughulikia hapa, ni saratani gani iko juu na pengine ni sababu ni zipi?
Asante kwa swali hilo. So kwa kweli watu wengi wanaposikia neno saratani wanajua kwamba ni pesa nyingi sana, na hapo awali NHIF ambayo tulikuwa na haingesaidia katika ile ambayo inaitwa screening, kutafuta ugonjwa. Ingesaidia baada ya ugonjwa kujulikana kufanya matibabu. Jambo la kufurahisha ni kwamba sasa SHA inaweza kusaidia kuweza kutafuta ugonjwa. Tunapofanya screening, iwepo ni mammogram, iwepo ni kufanya biopsy, upasuaji, basi mambo hayo yanasimamiwa na SHA. Kwa hivyo gharama imeshuka sana. Kuna sehemu zingine ambazo labda gharama imebaki sawia, kwa sababu awali brachytherapy ingelipa 2, mgonjwa angelipa 1, na hata sasa iko hivyo hivyo kwamba brachytherapy mgonjwa atapata 2 kupitia SHA na 1 ataweza kujisimamia mwenyewe. Lakini gharama, nadhani watu wengi wanaogopa sana, lakini si kweli kwamba haiwezekani. Tuna wagonjwa ambao kweli mapato yao ni ya chini, lakini wameweza kufanya matibabu, wamemaliza na hata wamepona. Kwa hivyo badala ya kuogopa ukiwa nyumbani, ni vizuri kuja. Tunapoangalia takwimu, basi takwimu zetu ni sawa za na nchi. Kwa hivyo kansa ya kwanza ni kansa ya matiti, ya pili ni kansa ya cervix, shingo la uzazi, ya tatu ni kansa of colorectal na ni prostate, halafu colorectal. Kwa hivyo kwa hakika tunaona cancer of the cervix bado iko juu. Tunapoangalia vifo, basi tunaona kansa ya cervix, ya kitezi, inahakikisha kwamba ndio ya kwanza watu wanakufa sana. Kwa hivyo ikiwa watu watafanyiwa vaccination, basi tutahakikisha takwimu hizo zinapungua.
Haya basi, mliomsikia huyo ni daktari ambaye ni mtaalamu wa masala ya saratani katika kaunti ya Nakuru akizungumza nasi na kutuambia hali halisi ya kaunti hii na vilevile pia zile kaunti ambazo ni majirani katika kaunti ya Nakuru ambao wagonjwa wengi huja katika kaunti hii kutafuta matibabu kutokana na uwepo wa kile kituo cha kushughulikia wale wagonjwa wa saratani katika taifa hili. Akituambia kwamba Nairobi ni ya kwanza, Nakuru ikiwa ya pili kwa wale wagonjwa wanaopata maradhi hayo ya saratani. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea kwake mwenzangu Mtinda akiwa kaunti ya Makueni, atuambie hali ilivyo katika kaunti ya Makueni. Kazi kwako Mtinda. Mimi ni Evans Asiba.
Naam, asante sana Asiba kutoka kaunti ya Nakuru, na hapa ni kaunti ya Makueni, na hapa hali imekuwa hivyo. Hapo jana ilikuwa ni siku ya kuadhimisha siku ya saratani ulimwenguni, na waeleza kusema kwamba takwimu za kaunti ya Makueni zinaonyesha kwamba mwaka uliopita 2023 2024 viwango ama ugonjwa wa saratani uliweza kuongezeka kwa asilimia 30. Ku kuwa na wasiwasi zaidi ni ugonjwa wa saratani ya matiti ya wanaume ambayo mwaka huo 2023 2024 visa vitatu viliweza kuripotiwa hapa. Nataka tuzungumze na mmoja ambaye ni mwathiriwa wa ugonjwa huu wa saratani ya matiti. Mzee, uanzie na jina na utuelezee ulifahamu vipi kwamba uko na ugonjwa huu wa saratani hii ya matiti? Anza na jina, nitakushikia.
Jina ni Peter Nganda Ndolo. Kama miaka 10 hivi nilianza kuwa na maumivu ya matiti, lakini nikakaa tu nikaongojea ikaja ikatolewa maji ikapelekwa katika kalampu. Walisema nitolewe nyama itolewe. Wakati nilivyorudi ilikuwa imeneneva sana. Sasa daktari akaniambia hakuna haja ya kuongojea, lazima tutoe hiyo madini kwa sababu unyonyesi. Wakatoa wakapeleka katika lamp. Nikaongojea kama mwezi mmoja, wakanitumana, nikaya nikaambiwa nina cancer stage grade 1. Sasa wakaanza kunilea ndawa kwa miaka kama miezi kama 8 waliuka ndawa, wakaniambia sasa huwezi kuweka ndawa tena, lazima hiyo madini ipimwe tena, iangaliwe ni ndawa aina gani ya tembe ambayo ninaweza kutumia. Ikapelekwa Aga Khan University kwa mwezi mzima, wakaniletea ndawa kidogo tu, nikaambiwa hii utakuwa kimeza kila asubuhi moja kwa miaka 5. Sasa ninatumia hiyo ndawa ninayo hapa. Kwa hivyo niliwauliza kama sikuwa nikiwa na moto mwilini, kama mwasho mwilini, wakaniambia haina effect, lakini nasikia napata moto sana mwilini na kukohoa, nimeanza kukohoa.
Labda mzee, unajua kansa ya matiti ni inahusishwa sana na wanawake. Labda wewe ulipopatikana nayo ni jambo ambalo liliona ni si la kawaida?
Si ya kawaida, kwa sababu hii inasema kwa wanaume si aina hiyo, lakini hii yangu ilipatikana ya matiti, nikasahau kwa nini yangu ilikuwa lazima iwe tofauti. Kwa hivyo nikakubali.
Sawa, asante. Tuzungumze na daktari hapa kabla tumalizie. Daktari, wewe tunajua unazungumzia masuala ya kansa hapa kaunti ya Makueni. Jana mlitoa takwimu ambapo inaonyesha kwamba viwango vya kansa vimeongezeka hapa kaunti ya Makueni kwa asilimia 31. Labda ni hali hii imechangiwa na nini haswa? Sema jina.
Kwa majina naitwa Gavin Orangi. Mimi ndio nimesimamia mambo ya saratani katika kaunti ya Makueni. Kulingana na sisi pia tuna ule inaitwa woga ama mshangao kwa sababu kiwango cha watu ambao wako na hii saratani imeongezeka kwa sababu ya vitu kadha kadha. La kwanza naweza sema labda sababu ya tumeongeza zile zinaitwa screening, wale watu ambao tunaenda kuangalia tuone kama. Pia tumekuwa tukifanya uhamasisho kwenye kaunti, na pia tumekuwa tukihakikisha kuwa tuko na hizi dawa za kansa kwenye hospitali. Kwa hivyo ukipata labda kuna county services za kansa, wagonjwa wengi wanakuja hapa kutoka kwa hizi kaunti za jirani hapa kwetu.
Kuna huu ugonjwa ambao uko na huu mzee, saratani ya matiti kwa wanaume, si ugonjwa ambao ni kawaida. Labda nini haswa ni ugonjwa ambao sasa tutarajie saratani hii ya matiti kwa wanaume?
Ndio, naweza sema ndio, inafaa kutarajiwa. Na makosa moja ambayo tunafanya sana kama wahudumu wa afya ni kwamba hatuihamasishi sana, hatuizungumzii sana. Kwa hivyo hata mgonjwa akikuja na kuna ule uvimbe kwenye matiti hatuangalii kwa sababu hatutarajii katika wanaume.
Tunafaa kuangalia kwa sababu pia ukiangalia katika ile tunaita literature ama sayansi inasema ya kwamba huu ugonjwa uko kwa wanawake na pia unaweza kuwa kwa wanaume, kwa sababu tumeenda kwa zile zinaitwa genetic testing. Kama mzee hapa amekuelezea, alifanyiwa hiyo genetic testing ndio tujue aina ya dawa ambayo tunafaa kumpatia kwa hii hali yake ambayo ako nayo. Kwa hivyo sasa tumepata kuwa huu ugonjwa pia unaenda kwa wanaume, na pia wanaume pia tunawahamasisha kwa wakati huu. Jana ilikuwa siku ya saratani dunia nzima, lakini hapa Makueni tunafanya screening kwa miezi 3 ijayo ya hii kansa. Hatujasema ni wanawake pekee waje, ila pia wanaume pia wamekaribishwa kuja, pia waangaliwe katika.
Na mtuie radhi kwa itilafu hiyo, lakini hapo daktari alikuwa akieleza kuhusiana na saratani ya matiti kwa wanaume. Daktari wengi wajua wanadhani kwamba saratani ya matiti inamshika tu mwanamke, lakini kulingana na ushuhuda yule mwanamume pale ni kwamba yeye alipatikana nayo na ametibiwa. Pengine tugusie kidogo tu kabla hatujaingilia haya mengine ambayo alikuwa anataka kuyaleta kwa sasa. Saratani ya matiti kwa wanaume inakuja vipi, dalili zake ni zipi, na pengine nani yuko katika hatari ya kupata saratani hiyo?
Saratani ya matiti kwa wanaume inakuwa na ile tu mtindo kama wa wanawake, ni kila kitu ni sawa. Ni venye iko common kwa wanawake kwa sababu ya ile mambo tunaita the hormonal impact on as a risk factor. Kuna hormones ambazo zinachangia, but imaanisha tu wanaume hawezi kuwa nao. So inakuwa na zile same signs. For example, unakuwa na nipple retraction, unakuwa na changes za color, unakuwa na maybe a pain, a discharge, kakidonda. Kwa hivyo vile saratani ya wanawake ina present, saratani ya wanaume inakuwa vile vile. But it's less common in men compared to lady, kwa wanawake.
Sasa kwa wanawake utakuta mara nyingi anaambiwa katwe lile titi. Kwa mwanamume matibabu yake inakuwa vipi?
Kwa wanaume sometimes it's actually even sometimes more deadly, but because they are smaller breast tissue. So by the time tunaipata, tukipata mapema kama yule inakuwa rahisi. But ikipatikana kama ni uvimbe ishakuja, inamaanisha maybe imeenda kwa sehemu zingine za kifua. But all in all treatment ni vile vile, ikipatikana mapema operation inaweza fanyika, but ikipatikana kama muda umeisha lazima ikuwe chemotherapy na radiotherapy.
Hiyo sehemu itolewe. Okay, sawa sawa. Kuna dada hapa ameuliza hili swali na ameuliza mara nyingi, naona tumtafutie jibu. Anasema na maumivu kwenye makwapa na kwenye titi na saa nyingine naumwa hadi mkono. Kwa sasa nanyonyesha, lakini maumivu yalianza kabla nipate mtoto. Je, inaweza kuwa saratani?
Swali nzuri, inaweza na inaweza kuwa isiwe. Labda niseme ni vizuri nitapeana namba ili kama huyo lazima nimpigie simu after hapa for 20 minutes. I normally do free consultation 20 minutes virtual. Tuko na timu yetu hapa, tutapeana namba. Now niseme hivi, uvimbe, uchungu kwa matiti inaweza kuwa ni mastitis for example. Na kumbuka nerves ambayo ni sayansi mingi sitaeleza, zina connectiwa to the axilla ambayo iko sehemu ya makwapa. Kwa hivyo uchungu kikiwa kwa sehemu ya matiti, hiyo uchungu utaenda kwa sehemu ya makwapa kwa sababu ya zile nerves. Lakini vizuri tujue Mwanahamisi pia, je, akipata amefura kwa sehemu ya makwapa inamaanisha maybe lymph nodes zimefura. Na hizo ni zile ishara za kuonyesha la kwamba kuna kitu lazima tuchunguze. Ukiwa na cancer, one of the thing is maybe kunaweza kuwa na lymphadenopathy, zile lymph nodes ambazo ziko kwa makwapa zinafura, lymph nodes ambazo ziko kwa sehemu ya ndani ya mguu ndani zinafura. So those are things we can examine na daktari akiweza kuangalia atamsaidia. Huyo lazima aonekane, apimwe na daktari before apimwe hata imaging lazima aexaminiwe, angaliwe, tujue shida ni gani.
Sawa sawa. Mwelekezi wangu, iwapo tutakuwa na nafasi ya kuweka laini za simu, tungepata wawili watatu nao pengine waweze kusaidika kutokana na wataalamu wetu. Muda ndio huo unayoyoma, unajua ikikaribia saa 6:30 tunajua hapa ni kama tunamaliza maliza. Kuna jamaa hapa aliuliza swali mpaka nikalieka kando. Aliuliza swali ambalo nafikiri ni muhimu kwetu sote na kwa niaba ya wasikilizaji wetu. Alisema, anajiita Pasaka kutoka Kuria. Nauliza hivi, ni vitu gani mtu anafaa kuachana navyo kwa maisha ndiyo aepuke kansa? Nisaidie daktari.
Prevention of cancer. Kitu cha kwanza labda mimi kwa sababu ya muda labda niangalie hivi. Kila mtu ako na risks tofauti. Risks ambazo ni za dada yangu si risks ambazo ni zangu. For example, umeona mimi ni mume, yeye ni jinsia ya kike. Kwa hivyo the first thing naambia watu kwa kuzuia cancer, unafanya ile tunaita risk assessment.
Na tuko na zile njia tofauti. Kama yeye akienda home care, kuna venye anaweza angalia mtu, aangalie kilo zake, kama ako overweight amwambie kilo punguza ili usije ukapata ile kansa ya yenye correlated na obesity. Kwa hivyo risk assessment, Mwanamisi, ni ile na kuangalia wewe. Ndio maana theme ya World Cancer Day mwaka huu ni
United.
united by unique. Si wote tumeshikana kupigana na kansa, lakini kila mtu ako unique. Kwa hivyo in the prevention naangalia hivi, the first thing I do, risk assessment. So kuna mi maswali huwa natumia watu for free online, unajaza maswali 20. Risk yako kama ni diet, hiyo ndio tutashughulikia. Risk yako kama ni soda unakunywa mingi, labda unakula sigara unavuta sigara, unakunywa pombe, wewe sasa sitakwambia uende ufanye mazoezi kwa sababu labda unafanya mazoezi. Wewe ni kukupea ile program ya 6 months inaitwa alcohol or smoking cessation program. And we have home care providers who can come to the home to guide you how you can go through that. Next thing, after tumefanya risk assessment, Mwanamisi, we don't stop there. We do what we call first we modify each of those risks. Na modify ni hizo sasa zile njia ya kuavoid zile risk zote. Kama mtu anafanya kwa industry yenye kuna some kemikali ambazo zimeonekana ziko na uwezo wa kuleta kansa na kuna family history ya kansa, yeye ni vizuri tumwambie abadilishe kazi. Kuna watu watafanya kwa hiyo kampuni wakuwe sawa, lakini kwa sababu ako na family history, ako overweight na ako na hiyo kemikali ambazo zimeonekana ziko na uwezo, yeye tunamwambia sasa wewe badilisha kazi. Kwa hivyo we personalize your risks for prevention. But on a broader scale, you need to know all of us should stop smoking, should avoid alcohol by all means. We should exercise so that we maintain a good weight. Mazoezi 30 minutes kila siku. Uliona last year nilikuwa 87 kg, sasa niko 76. Ukiniita tena hapa nitakuwa 70 kwa sababu kilo yangu lazima ikuwe chini ya 72. Kitu kingine, Mwanamisi, ni mazoezi. Nimeshataja mazoezi, kula vyakula vizuri, matunda, mboga kwa wingi. World Health Organization inatuapprove madaktari tufunze watu tuseme eat well plate plan model. Angalia online, eat well plate plan model. Matunda, mboga ikuwe sahani kama nusu, healthy proteins kidogo kakota, alafu healthy grains kakota. Na kwa sababu ya kansa ujaribu kuzuia ile tunaita animal proteins, kwa sababu red meat has been proven to create an acidic environment kwa mwili, na cancer cells thrive in acidic environment. Na mambo ya sukari nikimalizia ni kwamba kwa diet bado punguza sukari, kwa sababu na tutarudi tuongee zaidi maybe siku ikiruhusu. Ukitumia sukari kwa wingi, maximum kwa mwanamke ni 6 grams of added sugar, mwanaume 9 grams of added sugar according to the American Heart Association. Today an average Kenyan takes 12 grams. Hiyo extra inaenda wapi? Inabadilishwa to fat, adipose tissue, na hiyo inaongezea chanzo, inaongezea risk ya cancer. Kwa hivyo risks ni mingi, but you individualize to yourself. Kama ni mtoto mdogo mpe vaccination, kusikuwe na multiple sexual partners kwa wale wako sexually active, kwa sababu inaweza kupea HPV exposure. Kumbuka wanaume hawana cervix. Mwanaume atabeba HPV na asikuwe na cancer. Ape mwanamke fulani kwa sababu amelala na wanawake wengi na wape cancer in future kwa sababu wako na other risks.
Okay.
Get vaccination, avoid mambo tumetaja, hiyo ni kwa kupitia tu. Avoid radiations tumetaja hayo na ni mengi, lakini kitu muhimu kujua risk yako. Risk ya Onsongo, risk ya Mwanamisi, risk ya dada yangu hapa daktari si same. Kila mtu ako na risk yake.
Na nadhani muhimu zaidi pia ni kufanyiwa uchunguzi angalau mara moja kwa mwaka.
Naam, screening kila mwaka.
Naam, sawa sawa. Haya, tunapumzika kidogo ili tuweze kukufahamisha ni yapi ambayo tutakuletea kwenye taarifa zetu kuu. Tukirejea tutakuwa tunagusia gusia tu maswali yenu hapa na pia laini ya simu tutaifungua tupate simu mbili tatu kabla ya kumalizia jukwaa la afya mchana wa leo.